Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Shinda mbele ya Singida, tuambie namna ambavyo mambo yalivyokuwa, umeenjoy kiasi gani?
Kusema kweli lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Hakuna mashabiki ambao wenye raha duniani kama Young African.
We.
Tumeubonda mwingi mno. Skudu Makudubela, jezi namba 6 mgongoni, mchezaji ambaye pandisha Devi Ngamuzi ligi kuu Tanzania bara vya Azam. Kaubonda mno, kapige zile za Zidane, za Okocha, za Gaucho. Tumebonda mwingi. Sasa tumecheza mechi ya kikubwa, tumecheza na Singida.
Sasa.
Hawa Singida mechi ya mwisho na Mtani. Mtani alimdhulumu Singida. Refari, matokeo yake refari linesman wa huu mchezo kafungiwa mizunguko hii mitano. Goli la Singida kwa mujibu wa Osman Kazi,
Kipenga cha mwisho hicho.
mwamuzi mstaafu, katika kipenga cha mwisho amekuambia goli la Singida lilikuwa ni clear goli, lakini refari akikaa nalo mfukoni. Kwa Singida wakawa wamedhulumiwa. Sasa na sisi tukasema nyie Singida simedhulumiwa, njoo hapo katika haki. Tumembonda yeye mwenyewe ameondoka amelizika. Hautasikia manunguniko sehemu yoyote kuwa tumedhulumiwa au tumefanya nini. Sasa hii tumeweka make statement. Tumewekewa timu tatu. Halali yetu tuwaue wote. Tumemuua Azam muuza ukwaju. Tumemuua huu muuza mafuta alizeti. Tunaenda kumuua muuza simu wa Kariakoo. Ambao muuza simu wa Kariakoo.
Muuza nini? Simba ameanza lini kufanya biashara ya simu?
Kaka.
Sema muuza jezi Kariakoo.
Sikia basi, sasa sikia basi.
Au sema watoto wa mjini.
Sikia basi, sikia basi. Muuza simu kama Simba huyu anafahamu. Simba nenda pale huyu anafahamu. Juu ni Lampard Electronics. Juu zaidi ni magodauni. Chini hapa wanauza simu. Wao na Dar City ni baba moja. Yaani mlango huu Dar City na mlango huu ni wao. Kwa hata dabi yao wao ni na Dar City na Madundu. Ndio kwa sababu dabi sehemu moja.
Au kwa sababu amewakataa sasa hivi nyie sio watani wao?
Sasa umesikia kwanza? Mtani, unajua mtani anakuwaje? Mtani ambaye mnalingana mnapishana. Si ndio? Si ndio tuna mtani. Sasa timu ambayo nimefunga duniani mara nyingi ni Simba. Timu ambayo nimefunga magoli mengi ni si? Sasa kwa ni mtani. Mimi mtani wangu ni wale ambao tumecheza nao finali. Finalist wa CAF.
USM Alger.
USM Alger National Wydad, kwa sababu wao ndio wacheza finali. Mimi nitakuwa na mtani maisha yake yote robo finali hawezi kuwa mtani. Mtani wangu kwa sasa nafasi mimi si nafasi ya tatu barani Afrika kwa ubora. National kaka na anaibiwa.
Nafasi ya tatu?
Nani tena?
Sasa mwalimu, hebu tuelezee sasa tafsiri ya mchezo huu wa leo, namna ambavyo mmecheza na unaielezea dabi ya Kariakoo dhidi ya mtani wenu Simba. Unaionaje? Ni mchezo utakuwa wa aina gani?
Kwanza mchezo wa leo tumekuambia tumecheza vizuri kipindi cha kwanza, tulipata matokeo tukarelax. Tukaanza kupiga pasi wachezaji key player tukaondoa wakabisha wengine. Tukasema mchezo wa leo ushaisha. Matokeo yameonekana, pigwa chuma mbili kule Singida akadhulumiwa goli lake la pili, lakini hapa piga chuma mbili wameondoka. Sasa dabi si ndio iko mbele tarehe 5? Ni siku ya maamuzi, nipe 5. Tarehe 5 tunaenda kutengeneza kitu kingine kipya barani Afrika. Hawa ndugu zetu nawakumbusha wadogo zangu, inawezekana ni wadogo. Inawezekana 2016 hujaja mjini. 2016 tarehe 1 mwezi wa 10. Madunduko waling'oa viti vyote Benjamin Mkapa.
Si amestambwe goli lake lile mpira mpita huku.
Si unakumbuka wakang'oa vitu wakavitupa, si ndio? Tarehe 5 mwezi wa 11 ni siku enda kujudia tena kung'oa vitu kwa sababu naibu waziri ameshatangaza.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.